Jina la Yesu, jina, jina tulilopewa. Tupige Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Thank you so much, Mom. Thank you, thank you. Praise God. Amen. Tuombee sadaka. Okay. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, tumekuja katika kiti chako cha enzi, that we may receive mercy, that we may receive power, we may receive grace in the throne of grace. Thank you for what you've given us and to us, that we may give back to you. We worship you with our giving, and we pray, Lord, whatever you have given, we will do the work of God. We worship and we give you praise, and it is Jesus' name we pray and believe. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Are you happy? Mi naona kama ndiye tunaanza. Hey, na nikiona clock inatuambia imeenda, lakini nasikia kama tunaanza. Sasa katikati yetu tuko na mama rafiki yangu na ni rafiki yenyu. Amen. Birthday yake ni leo. Hallelujah. Sasa tungetaka tu kumwimbia happy birthday. Amen. Happy birthday. Na ukimuona ile miaka ako nayo si kama vile amekaa. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear. Anaitwa Agnes Robert. Hallelujah. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear. Happy birthday dear sister. Happy birthday dear Agnes. Happy birthday dear. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear Agnes. Birthday dear Agnes. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear Agnes. Pigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Najua hata kupata mtu wa kukuimbia birthday in this country jameni. Kiu ni kiama. You know in our country, hata wakati tulikuwa tunafanya crusades, hata kama watu wale wengine hawakuji, ihĩĩ nĩ ciũkaga ũgakĩona nĩ irahũra mũbira hau. Ya, ihĩĩ ũkona irĩ o area, onokorwo ndũrona andũ agima. Ũgakĩona ona gĩthomo no gĩũke, no rĩu gũkũ no Mwathani nĩ agĩũkaga tondũ nĩ tũgĩũkire. Bwana asifiwe. Ningempatia tu dakika moja tu aseme jina lake. Sijui kama anatuambia how old are you now?
Okay, mnaweza kukaa chini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. My name is Agnes Robert. Na nashukuru Mungu kwa mambo ile ambayo Mungu amenitendea. Kusema ukweli, Mungu amenionekania kwa uzee wangu. Kama vile my sister amehubiri, nilikuwa nasema oh my God. Hiyo message imenigusa sana. Why? Sababu Mungu alinileta kwa hii nchi na akanileta with a purpose. Because I got my blessings in this country. Amen. What a mighty God we serve. Ile ambayo nataka kumwambia muendelee kutumikia huu Mungu. It doesn't matter your years. Mimi Mungu alinikumbuka nikiwa almost 60 years. I'm happy today because now this is my second birthday cake I'm cutting. Why? Because 2017 is when I cut my wedding cake. God brought me in this country with a purpose. I came I saw I conquered. Niseme nini? Nilikuwa nakuja kutembea kwa hii nchi. Little did I knew that Mungu amenitayarishia kitu kizuri. Because as you see me, I'm 60 years. This is my 60th year. And you know what God did to me? He remembered me with a nice, a handsome man. Mr. Robert. So, as my sister has already preached, it doesn't matter where your blessings are. Nilikuja, Mungu akanikumbuka kwa uzee wangu.
Amen.
I'm happy because new things are starting happening to me at my own age.
Amen.
Mungu akanibariki na mzee after being widowed for almost miaka mingi sana, na akanikumbuka.
Amen. Amen.
So I want to encourage every sister here.
Amen.
What is your desire of your heart?
Yeah.
God will remember you in a mighty, mighty way. Even then to me, at my old age. What about you? Na naona wasichana warembo.
Hey.
You see? So, I'm happy because this is my second cake I'm cutting. My birthday cake.
Hey.
Imagine, I think this is the cake I can remember ya birthday. Sababu I don't know whether nikiwa mdogo kama nilikatiwa, I don't know. So, sasa mimi nasikia mzuri, nasikia kupendwa sana. So ile naweza sema ni niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, ila nashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, ila nashukuru. Kubariki umenibariki na gundi ya Bwana, niseme nini Bwana, ila nashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, ila ninashukuru. 60 years and going strong.
Hallelujah. Usiende. Ukijua ile story ya huyu dada, naweza sema Mungu ni Mungu kweli. Na Mungu aitwe Mungu. Aitwe Mungu, aitwe Mungu, ote ni Mungu. Aitwe Mungu. Walikutana na Robert kwa church. Amen. Na sasa yeye akaambia Robert, if only you love me, mi nitaenda Kenya na utanipata huko Kenya. Amen. Naye Robert akasema enough is enough, nimempata. Robert amekuwa married for his life, hajakuwa married for his life. Kwa hivyo wakati alimpata huyu akasema you are my wife. She didn't believe it. Lakini akasema wacha mimi nirudi Kenya kama utanipata huko.
At my own age.
Huyu alirasia ile ya nini ya Kimeru akarasia. Amen. Akanunua vitu akapeleka huko. Harusi yake ilikujwa na mapasta wangapi?
Almost 40.
Kenya.
Na ikawa kwa television.
Na wakaenda wakaweka kwa ile inaitwa nini ya Kenya?
Whatever. Why?
Yes.
Because it's like a testimony for many. Yaani ilikuwa ni ushuhuda sababu hao walitukujia tu wakasema Ngai, hiyo story yenu
Tugusa.
imetugusa.
Iwe.
Imagine mtu from nowhere, sababu huu ndugu alisema he was waiting a beautiful girl to marry.
And he got a beautiful girl.
Imagine mimi.
Amen. Na ni soso wako na wajukuu wangapi? How many wajukuu?
Watatu, and my daughters in law now they are expecting again. So almost 5.
Hallelujah.
You see what God can do.
Amen.
No man can do it.
No man can do.
Hallelujah.
This man loved me nikiwa mzee hivyo. Na akasema watoto wangu na familia yangu ni watoto wake.
Ni watoto wako. Amen.
It doesn't matter.
Hallelujah.
Kwake ako sawa. Kwa hivyo I want to encourage you.
Ne.
Everything is possible.
Amen.
If only you trust in God.
With God.
It doesn't matter your age. The age is just a number.
Hallelujah.
God remembered me at my whole age, being a so-so. So what? God anaweza kufanya mambo mingi sana. Huu mzee ndio alinitoa huko Kenya, akanileta huku na miujiza ikaendelea kufanyika. My daughter, yonda ndo, my son, niko na watoto watatu. So first born ndio msichana.
Ako how old?
Msichana ako 39.
Aya, anaenda 40.
Anaenda 40 na hajaolewa. Do you know what God did? Sababu Mungu anaweza kufungua milango. Mungu aligusa ndugu from Bristol. From where?
Bristol.
Akaenda kukutana akiwa Kenya. That man is an expatriate in Kenya. My daughter, when he stood preaching in the church, sababu amepitia na akasema Mungu na mam nangojea. Unajua watu wanamwambia, oh, miaka imeenda, si upate hata kamtoto. You see? But akasema I wait to that God. Do you know what God did? A man from Bristol, mzungu, the only son of that family, alienda akasema mi nataka ule msichana.
Kijana. Hallelujah.
You see? Msichana wa 30 ngapi? 39. My other children, kijana au wengine wote wameoa, ndio wako na tususu and what have you. And the parents come all the way from Bristol na akaenda kuona msichana wangu.
Kenya.
So wakati ule nilikuwa nimejaribu kupata visa ya msichana, at least somebody akuje, nikakanyimwa mara ngapi? Mbili. So our parents wakaandikia embassy barua. They want my daughter akuje aende for introduction. I tell you, hata ikumaliza wiki mbili, my daughter came. You see what God can do?
No man can do.
No man. So my daughter came and was highly received.
Last month. Last month.
Yeah.
Yeah.
Na tunaongea mambo ya December because hata ameenda 17th.
I was Eh.
So I want to encourage wale wamepitia kama mimi, sababu nimepitia, ni kuwa mjane is not an easy thing. And God, sasa wale walikuwa wanachekelea maybe my daughter umezeeka nini, amepata mzungu, a white person. You see, at her old age of 39. And she was telling me, Mom, when I got Robert, she was telling Mom, umenipa kompe, Mom. You are giving me compare. You see? Lakini nikamwambia my daughter, wacha tungojee Mungu. Na wakati ule tulikuwa Kenya, akaniletea, akaniambia, Mom, do you know, Mom, nakuletea mtu kama huyo wako. Nikashindwa naletewa mtu mzee kama huu wangu au namna gani? Little did I knew that ni kijana wa miaka yake, the same year.
Amen.
And you know what? Even Robert is approaching 60. 27 October. Imagine I'm older than him. And so, yeah? So what? Sorry, I've taken a lot of your time. I'm sorry.
It's okay.
So what God can do, no man can do. So tuendelee kutumikia huyo Mungu sababu anatenda mema.
Amen.
May God bless you.
Amen. Kusikia mambo ile inaendelea.
And the best thing, I thank God for Robert. Wherever you are going for missions,
Achokangi.
he's there.
He is there for us.
He's there. Kama jana tulikuwa na semina tukawa wapi, he's there. Tunaenda pahali popote na asemi tumwekee fuel. Si anatumia petrol, angesema, "Hey, you fuel my car, you guys, I'm taking, I'm at the driver."
Au asikie ako out of place wewe
Hata asema ama a complain. So we thank God for you, Robert. May God bless you. Amen. Sasa tutakata keki. Hey, tunaona miujiza.
Yeah.
Robert.
Yeah. Yeah.
Give way for it.
Yes.
Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki, kata, kata keki, kata, kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Keki sio ugali. Kata keki, kata, kata keki, kata keki sio kata, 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 kata keki, kata, kata, usiogope, kata, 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 kata keki, kata, kata keki, kata, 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 kata keki, kaka, kata keki, kata. Sasa tutaona El na our, oh, Robert, because it's her birthday, you are the one who just first give her the cake, yeah? Hallelujah.
Yeah. Amen.
Agnes arameria mata, Agnes arameria mata, Agnes arameria mata, keki ya birthday. Pigia makofi. Now it's your time, yeah? Umpatie Robert keki. Umetoka mbali, si ndio? Robert arameria mata, Robert arameria mata, Robert arameria mata, keki ya birthday. Wapigiwe makofi. Hallelujah. Sasa ningeomba pastor, you just go come and pray for them, and then we'll, hata sisi tutapewa, si ndio? Hata sisi tutaonja. Kwa nini nini? Tutaonja hata sisi. So pastor, please, can you just pray for them as they, yeah. These are servants of God and I thank God for them. Na kwa yale Mungu amewatendea. Amenitendea, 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 Emmanuel, amenitendea, Emmanuel, amenitendea, atakutendea, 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 Emmanuel, atakutendea, Emmanuel, atakutendea.
Hallelujah. Father, in Jesus' name, we want to lift this couple. We have heard the testimony, O Father, of the miracle that you have performed. Thank you for that miracle, that you helped them to meet after years and years of waiting, O Lord. We thank you for your timing, and you have promised that you never come late or early. You are always on time. You were on time. You are on time. Now we pray for their blessing at this birthday. We pray for their blessing for the rest of their life, that you will help them, O Father, that this testimony will win other souls, win many souls, will bless many, O Lord, As they continue, even, oh God, trusting on you. We pray for their families also. We pray that you will bless them this year. You will bless them all the years, and you add many, many more years in their lives. We thank you, Lord, as we are taking part in celebrating this day of their birthday, oh Father, our sister's birthday. We thank you. And we thank you, Lord, that we are witnesses that you have done a miracle, that you continue doing a miracle, that you are God of miracles. We thank you and we bless you as we bless them. In Jesus' name, amen.
Amen. Thank you, Lord.
Hallelujah. Thank you so much, Pastor. We thank God for you. Sasa mi naomba tu ni hata mimi nipewe. Nipewe, nipewe. Hapa mimi nipewe. Yes. Yes. Usipotee hata wewe utapewa. Yes. Hallelujah. We, ndorona hakuria. Ni atia na tinge, ni atia na tinge hivi.
Ninaona.
Amen. Thank you so much.
Ah, sikukushika vizuri.
Wow.
Ukulisho ingine.
Ongezea. Hallelujah. Amen. We thank God for everything. Pastor ndiye atapewa keki na bibi yake. Alafu naona huyu mama. Huyu mama ndiye ametengeneza hii keki.
Oh, wow.
Hata yeye aonje keki. Wote. Amen. Na nikusaidie kukata. Hallelujah. Bora tu hapo.
What a mighty God we serve. What a mighty God we serve.
What a mighty God we serve.
The angels bow before him. Heaven and earth adore him. What a mighty God we serve.
What a mighty Savior we
We serve. What a mighty Savior we serve.